Nyinyi ambao mmebadilishwa jina mkaitwa Dhuyufur Rahman, wageni wa Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa. Nyinyi mmeitwa wageni, lakini si wageni wa mtu hapa Saudia. Huku mwajua kwamba hapa Saudia pana viongozi, pana wenyeji mbalimbali, kuna mamlaka, lakini bado sisi sio wageni wao. Wageni tuliopo hapa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio sifa, na ndio maana utakuta mamlaka inajaribu kuheshimu sana mtu ambaye ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtaweza kuyafahamu vizuri hata mkiwa msikitini pale, aliyevaa ihram na aliyevaa kanzu ya kawaida, nani anapewa nafasi ya kwanza kuingia? Anayepewa nafasi ya kwanza kuingia pale ni yule ambaye amevaa vazi ambalo analivaa mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe inatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuingiza katika ugeni wake, na ni haki ya mwenye kupokea mgeni, mwenye kuzuriwa ni haki yake ni kumkirimu anayemzuru. Wa haqqun 'ala al-mazuri an yukrima zairahu, mwenye kutembelewa anamkirimu yule anayemtembelea. Sasa sisi tumemtembelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hili. Mambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo mengi leo ilikuwa niseme, lakini muda nao hatutoshi. Wakati umekwenda sana, kuna jambo fulani hivi likipita hilo muda wake, basi kila kitu kinaharibika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja kwenda kutafuta, alijisikia njaa imemshika sana. Akatoka na sahaba wake aliotanguliza nao mbele ya kukutana na masahaba wawili, akawaambia, nyinyi kitu gani kimemitoa makwenu huko mpaka sasa hivi mko barabarani? Wakasema, aljuu ya Rasulullah, ni njaa. Tumetoka kwa ajili ya kutafuta chochote cha kutusaidia na njaa tulionayo. Mtume akasema, hata mimi pia limenitoa hilo hilo la njaa. Kwa hiyo wakaondoka wakaenda katika kiunga cha mmoja katika masahaba waliokuwepo, wakapewa chakula pale, tende, zabibu, wakala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasomea aya inayosema thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Tumekula leo, tumeshiba hapa, tumefurahi, lakini mtakwenda kuulizwa matumizi ya neema ya chakula hiki ambacho mmepewa na Mungu. Kwa hiyo kuna wakati ukifika akili inakuwa haifanyi kazi. Msemaji mmoja naye anasema faruba makhbasatin sharrun min at-tukham, kwenda njaa ikawa nyovu zaidi kuliko fimbizi. Kwenda njaa ikawa nyovu zaidi kuliko fimbizi. Yaani njaa inaweza ikawa mbaya zaidi kuliko kula mtu mpaka akavimbiwa. Kwa hiyo sitaki kurefusha sana kwa sababu wakati haututoshi tena wa kurefusha. Na mawanja tulionayo ni mawanja ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairu duai duau yaumi Arafa, bora ya dua zote ni dua inayofanywa katika siku ya Arafa kama leo. Kwa maana ya kwamba leo inatakiwa ijaliwe ni siku ya kuomba zaidi. Leo ni siku ya kuomba zaidi tulionayo. Tuna makero mengi, tuna shida nyingi, tuna taabu nyingi. Nchi inatakiwa kuombewa amani, nchi yetu na nchi zetu zote za Kiislamu wanatakiwa kuziombea amani.
Viongozi wetu wanatakiwa waombewe. Ni siku na sisi wenyewe inatakiwa tujiombee, kama ilivyozungumzwa faida ya kutaka maghfira na kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya leo. Ni siku ya kuitumia zaidi katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo itakuwa ni bora kutumia nafasi kwa ajili ya kumwomba Mungu zaidi. Shida zetu mbalimbali tulizonazo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee. Lakini ilikuwa kuna jambo ambalo amelizungumza Sheikh Dedes, nilitilie nguvu tu, la umoja na mshikamano. Jambo la umoja na mshikamano, ndugu zangu Waislamu, ni jambo muhimu. Hakuna Uislamu kama hakuna umoja. Asikwambie mtu hakuna Uislamu kama hakuna mshikamano hapo. Ndio maana tumehimizwa kwa amri ya wajibu tena, wala sio amri ya hukumu nyingine. Tukaambiwa wa'tasimu bihablillahi jami'an. Ni aya inajulikana na watu wote, hata mtu asiyesoma ukimwambia tu atasimu atakumalizia bihablillahi jami'an, kuonesha umuhimu wa Waislamu wanavyotakiwa kushikamana. Waislamu wanavyotakiwa kuwa ni watu wamoja mahala popote walipo, watakiwa wawe na mshikamano. Haya akazungumza sana Sheikh Dedes, na mimi naatilia nguvu kwa nafasi yangu kuonesha kwamba hatuwezi kupata maendeleo, hatuwezi kwenda mbele, hatuwezi kufanikiwa kama itakuwa hatuwezi kushikamana, kama itakuwa hatuwezi kuwa wamoja. Jambo la umoja na mshikamano ndio jambo alilolifanya sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuingia kwake Madina, kafanya kazi kubwa sana ya umoja na mshikamano na kujenga udugu wa Kiislamu kati ya Muhajirina na Ansar, kuonesha kwamba Uislamu hauwezi kwenda popote kama itakuwa watu si wamoja. Na leo tunafarakana sana, tunakhtalifiana sana. Tukhtalifiane kwa madhahibi zetu, lakini bado tubaki kuwa wamoja. Ndio Uislamu unavyotutaka. Lakini tukiipa nafasi harufu mbaya ya kukhtalifiana, tutakuwa tumejibomoa wenyewe kama Waislamu. Hatuwezi kufanikiwa kwa namna yoyote. Na walio maadui zetu sisi wanatafuta upenyo huo, wanatazama kila inapokuwa sisi hatupatani, sisi hachiwa moja, wao ndio njia yao nzuri ya kupita hiyo, ya kufanya mambo yao ya maendeleo na kwenda mbele, na sisi tunaendelea na zogo tu ambalo halina maana yoyote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta masahaba wa Kiansari na Muhajirin kule Madina wanagombea kitu kidogo tu, wakafikia daraja ya kutaka kupigana. Hawa wanajinaki kwamba ni bora zaidi kwa sababu wao ni Ansar, ndio wamewapokea masahaba wa Kimuhajirina kutoka Maka. Wageni nyinyi hamna jambo katika mji huu wa Madina, sisi ndio wenyeji wenu, hamwezi mkaleta fahari mkatamba katika mji huu. Na wale nao wanaambia sawa, mnasema, lakini sisi ndio tuliopokea Uislamu. Nahnu al-umara wa antumul wuzara, sisi ndio viongozi, nyinyi wasaidizi tu. Wakafikia mahala kutaka kutia na vifuani. Kisha akatokea mtu mmoja akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, wanataka kupigana maswahaba zako. Mtume akatoka akawakuta kule wanagombana. Neno alilozungumza akasema, afi jahiliyatin taudun, hivi ni katika ule ujahilia mlionao mwanzo kabla ya Uislamu, mwarudi huko huko kwenye ujahilia huo? Zamani silikuwa mnauana ovyo hapa, Uislamu ukaja ukameondoa na tabia hiyo. Zamani silikuwa mnawazika watu wa kike hali ya kuwa hai. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, silikuwa hapa nyinyi kazi yenu kuua watu wa kike, hamna maana yote mliofanya. Mambo ile silikuwa mnagawana wanawake nyinyi, silikuwa mna mwanamke mnafanya naye uzinifu wa asubuhi mbali, wa dhuhuri mbali, wa jioni mbali, wa usiku mbali, silikuwa mnafanya vitu kama hivyo.
Uislamu umekuja kuondosheni vitu kama hivyo, mwataka kurudi tena nyinyi katika ujahilia. Wakaacha masahaba wakamsikiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakaacha mambo yale ya ovyo ya kugombana, wakarudi kuwa kitu kimoja. Sasa huo ndio Uislamu na ndio mafunzo aliokuja nayo Mtume sallam. Mafunzo aliokuja nayo ni hayo ya kujenga mshikamano, kujenga umoja, kujenga ukaribu, kujenga mapenzi, kupendana. Hayo ndio anayotaka. Hata Mtume sallam akasema tawadhau hatta la yabghi ahadun ala ahadin wala yafkhara ahadun ala ahadin. Mtume anatufundisha nyenyekeaneni mpaka asifanye vibaya mmoja kumfanyia mwingine, wala asijifakharishe akafikia nafasi ya kujifakharisha mmoja akajiona ni bora zaidi kuliko mwingine. Mwenyezi Mungu anazingatia ucha Mungu tu. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Ucha Mungu uko hapa. Mtume anaelekeza kidole chake kwenye kifua kwamba ucha Mungu uko moyoni. Rejeni katika ucha Mungu, acheni tabia za ovyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa katika mawanja ya Arafa alikuwa akiyatumia sana Mtume sallam kutoa miongozo kwa Waislamu, kwa sababu huu ni mkutano mkuu wa Waislamu kwa mwaka. Wametoka miji mbalimbali, sehemu mbalimbali, watu wa aina mbalimbali, mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, vimo mbalimbali, lugha mbalimbali tofauti, lakini wanakusanyika katika mawanja haya kwa sababu ya kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ile talbia kuonesha tumemuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia sisi tuje tufanye amali hii ya hija, sisi tumemuitikia. Waadhim fi nnasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Tumemuitikia, tunasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ni mkutano, mwalikaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waalikwa ni sisi, na waalikwa wanakuja kwa khiari zao. Hakuna mfalme wala mtu yeyote katika dunia hii anayeweza kuualika mkutano kama huu, hakuna, isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametoa mwaliko na watu wameitikia mwaliko huu, na wamekuja watu kwa khiari zao, kwa mali zao, kwa gharama zao kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mahali alikuwa akifundisha sana umoja hapa pale katika Jabal Rahma, chini ya Sakhara pale alikuwa ndio anasimama Mtume sallam anaeleza maneno mengi, hatuwezi kuyasema, muda hatuna, lakini kwa ufupi tunataka kuwaeleza watu Uislamu ili uende mbele lazima tushirikiane, lazima tuondoshe dhaghain, mifundo, wal ihna na ihi. Sijui kama mnanifahamu nikisema ihi. Ihi tuna Kiswahili kule Tanga tunasema namna hiyo sisi, yaani vitu vinavyosumbua katika moyo kwa mwenzako tuviondoshe, turudi katika Uislamu sahihi aliofundisha mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hem, tukumbuke pale Spain. Spain Uislamu ulistawi pale karibu miaka 800 na kitu, Uislamu ulistawi. Ni Uislamu tu watu wamechimbua elimu mbalimbali, elimu za handasa, elimu za uganga, udaktari nakusudia, sio uganga kwa maana uchawi, nazungumzia atib. Kila kitu kimechimbuliwa pale, elimu zote zilikuwa pale, mambo yote unayoona haya yalikuwa hapa. Hata jaribio la mwanadamu kutumia anga kwa usafiri, mambo yote yalikuwa pale. Ni Waislamu walianzisha elimu hizo, lakini walipoingia kugombana wao wenyewe kwa wenyewe, wakawapa nafasi wasiokuwa Waislamu wakaingia, wakabeba na kuchukua mizigo ya ilmu wakaipeleka kwao, wakawatafuta watu wa kufasiri, Wakafasiri, leo ndio wenye kuongoza katika dunia hii na ndio wako mbele zaidi kuliko mtu mwingine. Akaja mtu mmoja aitwa Abul Bakha Ar-Rundi, akasema maneno mengi, lakini maneno yake ya mwisho mwisho katika beti zake akasema, limadha taqatu fil islami bainakum ya ibadallah wa antum ya ibadallahi ikhwan limithli hadha yadhubu alqalbu min kamad in kana fil qalbi islamu wa iman. Limadha taqatu fil islami bainakum wa antum ya ibadallahi ikhwan, kunani kugombana Waislamu kati yenu hali ya kuwa nyinyi yenyi waja wa Mungu nyote ni ndugu. Amefanya iktibasi katika maneno ya Mwenyezi Mungu yanayosema innamal mu'minuna ikhwa, haika si vinginevyo Waislamu ni ndugu. Ndio na yeye akasema nyinyi waja wa Mungu ni ndugu Waislamu, kama Mungu alivyosema katika Qur'ani, ni ndugu, tena ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Sasa kunani kugombana? Kwa ajili ya kugombana moyo wa mwingine unayayuka kwa majonzi. Ikiwa moyo wa huyo Muislamu umeshiba Uislamu vizuri na umeshiba imani vizuri, anataka kuutetea ule umoja uliovunjika na mfarakano ulijitokeza pale Spain. Sasa Waislamu, sidhani kama mtaliona lina maana hili la kufarakana, la kuachana, la kutokuwa kitu kimoja. Aljamaatu rahma walfurqatu adhab, umoja ni rehma. Mahali popote mkiwa ni wamoja, rehma ya Mwenyezi Mungu inashuka, na upweke ni adhabu, maana unakuwa peke yako, huwezi kupata maarifa ya namna yoyote. Kwa hiyo turudisheni umoja wetu, tujenge mshikamano wetu wa Kiislamu, alafu tujenge udugu wetu wa Kiislamu. Popote ukimwona Muislamu mwenzako, umuone umemwona ndugu yako, kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesema muda haututoshi, faruba makhmasatin sharru min at-tukham. Inawezekana njaa ikawa mbaya zaidi kuliko fimbizi. Yaani bora uvimbiwe kuliko kuwa na njaa. Na wakati tulionao sasa ni wakati wa kula, na kwa kawaida wakati wa kula ukifika, maneno yoyote yatayazungumzwa na nani hayasikiki tena, nasikika kitu kinachoitwa chakula tu peke yake. Na chakula ni muhimu kula, natakiwa tule sisi, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tule, tena minatayyibat, katika vitu vizuri vizuri ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa, na Mtume akatuhimiza kula, kwa sababu ndio tunapata afya, tunapata nguvu ya kuweza kumtaja sana Mwenyezi Mungu hapa na kusoma Qur'ani kwa wingi. Kwa hiyo nimalize tu kwa kusema tuiombeni nchi yetu amani, tumuombee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan taufik na sawab na uadilifu, aweze kutuongoza vizuri sisi pamoja na wasaidizi wake wote. Tumuombee Mheshimiwa Hussein Mwinyi taufiki na sawabu na uadilifu, waweze watu hawa kutuongoza vizuri katika nchi yetu, taifa letu liweze kupata maendeleo, na waweze kufikia katika malengo ambayo wameyapanga. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe baraka na atujalie hija yetu iwe haji mabrur, atujalie tuweze kurejea kwa salama, atujalie tuweze kuwa na tukubaliwe amali zetu zote tunazozifanya hapa, na atujalie jina letu tulilolipata jipya la kwamba sisi ni wageni wa Mungu, tuwe wageni wa Mungu kweli. Tukirudi tuwaonyeshe kule nyumbani kwamba sisi wenzenu ni wageni wa Mungu, tumemiombea Mungu, na tuwaite tuwaombee Mungu wenzetu walioko nyumbani, Mwenyezi Mungu awalete huku waingie katika jina hili walipate na wao la kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini zionekane alama za ugeni wa Mungu, zionekana tumejitambua, tumebadilika, tumeacha mazoea, tumeendelea vizuri kuwa ni watu wema, watu wenye akhlaki, watu ambao wenye kuwapenda wenzao. Si unashuka katika ndege unaanza ugomvi pale pale, unashuka katika ugomvi katika ndege unaanza bughudha pale pale. Mwenyezi Mungu atuondoshee hayo yote kwa baraka ya siku hii ya leo, siku ya Arafa, na masiku haya yote ya mwezi huu wa katika kipindi hiki cha mausimu al-Hajj. Mwenyezi Mungu atujalie, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.